Naam, Mwanahamisi, nazungumza na mwenyekiti wa chama cha wazazi hapa nchini ambayo Bwana Maiyo, ambayo tungependa kusikiza kutoka kwake tu, kwani hapo awali serikali ilikuwa imesema kwamba wale wanafunzi ambao watapatikana na uhalifu wakiharibu mali ya shule basi wao watawekwa kwenye rekodi hata wakiwa wakubwa. Basi Mwanahamisi, tunaambiwa kwamba rekodi yao wakati wanatafuta kile cheti cha watu ambao wana mienendo miema kwenye jamii, basi wao watapata kwamba jina lako lishaharibika ama limewekwa katika ile faili ya wale watu ambao ni wahalifu. Ndiposa ningependa kuzungumza naye aweze kutueleza ni yepi kulingana na wazazi, kwa sababu yeye anawakilisha wazazi humu nchini, ni yapi ambayo anayo kusema ili kuhusiana na jambo hili. Bwana Maiyo, karibu hapa tuzungumze kwa kifupi tu. Pengine wewe unaonelea vipi pale ambapo serikali inasema kwamba wanafunzi waweke kwenye faili ama kwenye vitabu ya uhalifu, maisha yao yako wapi?
Kwa kweli Bwana Barasa, ni kwamba kama msemo unavyosema, ajuae uchungu wa mwana ni mzazi. Gharama ambayo tumetumia kwa huyu mtoto kutoka kwa baby class, class 1, class 8, now form 4, pengine ako form 3, alafu cheti chake ama rekodi yake iwe criminalized. Mwenye ataathirika zaidi hata ni mzazi, si hata mwanafunzi. So ningependa kuomba serikali kwamba ni vizuri tujadiliane, tuone vile sisi wazazi tutahusishwa kwa mambo ya watoto wetu wakiwa shule, na hii mambo ya school unrest itapotea kabisa. Ni wanafunzi wachache sana ambao wanachoma shule, sio wote, karibu wanafunzi 10, na hao 10 kama National Parents Association wangekuwa involved kwa shule, kwa sub county na county na hata kwa national, tungekuwa pamoja na ministry, mambo ingeenda sambamba. So kwa maoni yangu, nimeongea na wazazi wengi, nasema kwamba Bwana Maiyo, unajua ile gharama tumetumia kwa watoto wetu, na haitakuwa vema mtu mmoja akate kauli kwamba mtoto yangu asipate cheti eti kwa sababu ya school unrest, ambaye sisi tukiwa Parents Association tungeizuia. Mbona hawa principals wanatuita wakati wanataka pesa ya kujenga upya ile bweni? Mbona wasituite wakati wamesikia kuna friction kidogo katika wanafunzi wetu? Ndio sisi tuongee na watoto hawa, tuwaambie nini inawasumbua. Najua wengine wanaogopa mtihani, lakini wazazi wakihusishwa wataongea na hao watoto wao na hayo mambo itakuwa itaenda vizuri. So naomba tuwe na room ya consultation kwa mambo kama hayo, kwa sababu it's actually a life threatening, kwa sababu kusema kwamba mtoto yako amemaliza form 4 na hata akiwa mtu mkubwa hata kuwa na ile cheti.
Naam. Na pengine wanafunzi hao pengine serikali inaonelea ni jambo ambalo linaweza kuwafanya wengi waweze kujifunza na wasirudie mambo ya kuchoma shule. Na pengine ukiongezea pia ni nini kinapelekea mpaka hao wanafunzi waweze kuchoma shule kwa sasa?
Nafikiri jambo kubwa ni wazazi kutohusishwa. Nakumbuka ile story ya Nairobi Moi Girls, wazazi walienda pale wakafungiwa nje, na hao walimu wanaita wazazi wanapotaka damages walipe, wanapitisha 2,000, 3,000, 4,000 kwa damages. Mbona hao walimu wako very active wakati wanataka malipo ya damages ilipwe? Mbona wasituite ili tukae na wao na tuongee? Hiyo cap nafikiri ni ya wazazi. So our belief as parents is that wazazi wengi wahusishwi kwa mambo kama haya, na wakati watakapohusishwa utaona tofauti.
Naam. Na pengine tumeweza pia kwa maoni yako tumeweza pia kuona kwamba unasema wanafunzi ambao wanahusika na wenye wako kwa shule za upili ama shule za serikali waweze kuvaa nguo ambayo ni ya rangi moja ama uniform moja. Mbona?
Hiyo tulionelea tukiwa wazazi, kwa sababu itakuwa ni manufaa kwetu tukiwa wazazi, watoto wetu wakiwa salama. Tumesikia the media wakiongea mambo ya Kisii, na hiyo mambo ya Kisii ndio iliweka hofu mpaka tukaamua kwamba watoto wetu wavae sare sawa Kenya mzima.
Okay. Okay. Asante. Asante Lulu, huyo ni mwenyekiti wa chama cha wazazi hapa nchini, na anasema kwamba hiyo jambo ambalo amesema la mwisho pengine huenda likazua mdahalo mkubwa, kwani anasema kwamba wanafunzi wote wa taifa la Kenya ambayo wako kwenye shule za serikali waweze kuvalia sare sawa ambayo ni rangi sawa vile Mabasi yameweza kupakwa rangi pia iwe rangi ya sawa. Ni jambo ambalo huenda likapelekea mdahalo mkubwa kabisa, lakini vile amesema ni kwamba wazazi waweze kuhusishwa katika jambo lolote linalofanyika katika shule hizo, ndiposa wanafunzi wasiweze kuwekwa ama kuorodheshwa kwenye faili ama orodha ya wale ambao ni wahalifu. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu sina la ziada, kwako Mwanahamisi.